Hey, jameni, siasa ya Kenya. It is getting sweeter by the moment. It's getting hotter. So today there was a burial ya mama ya a certain MP and Rigathi Gachagua was in attendance, definitely. So he was given a platform. And he has specifically addressed the Luo community. And he has told you guys, mtuulize, alikuwa kwetu, aliongea lugha yetu. Hivyo vile anaongea yenyu, aliongea yetu. Akasema, ati must go is the biggest con man. Sisi alitucon na bottom up, kwa sababu sisi ni wale watu wa hapa bottom. Lakini sasa juu nyinyi ni watu wa top, ndio maana mnaletea story ya Singapore. Rigathi Gachagua, we were not familiar with your game. We were not. Ati najua sisi. Anasema ati hata yeye anajiblaming, lakini anajiuliza kama huyu mtu alidanganya maaskofu na wahubiri, yeye ni nani asidanganyike? Anyway, one time drain that sum. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Follow the Round Table on all social media platforms. You have 2 episodes on YouTube. Head on to my bio, click that link, kimbia huko, subscribe, watch, na tutafurahia sana. And purpose to register support if you haven't. Na ninawapenda sana. Yo.
Wa sema mambo kumchemkia huyu mbunge wa Lamu Monica Muthoni pale Murang'a County katika mazishi ya Alice Wangari ambaye ni mama ya James Gakuya ambaye ni mbunge kule Embakasi North. So huyu mwanamke alipewa nafasi ya kuongea pale na kile ambacho alienda mbele kuongea pale ni story za two term, na kile ambacho hakuwa anakijua ni kwamba kule Central hawataki kusikia story yoyote ya kumi bila break. Kule ni one term, yani ni kama mtu aende akojoe kwenye kampu ya wanajeshi, sio ni kujitafutia kifo. So huyu mwanadada alienda mbele na kusema kwamba eti yeye ni two term kwa sababu kule Mount Kenya West kuna development, yani wako na stima, wako na mabarabara, na akaenda mbele kusema kwamba eti wako Singapore wao, si kama wao kule Lamu mabarabara za kwao ni mashimo, hamna stima. Na akaenda mbele kusema kwamba yeye hata kama yeye ni Mkikuyu ana support two term. Mazee akajikosea hadi akazimiwa mic. Sikia
Na nĩ mwaigua njĩtagwo Muthoni na niĩ nyumĩte kũrĩa Lamu ndĩ mũcagũre ta mũtongoria. Na originally aciari akwa maumĩte haha gũkũ Murang'a harĩa Maragwa. Mũtikĩhũrĩra makobi tondũ wakwa ndĩ wanyu. Ngugaga ũguo nĩguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mimi nimependezwa sana na barabara zenu. Barabara zenu ni lami. Wacha niwaambie, kwetu ni mashimo, kwetu hakuna barabara. Mimi nimefurahishwa na stima mko nayo hapa. Nyinyi watu wa Mount Kenya West, haki ya Mungu, nimekuja kurealize sisi Wakikuyu, naomba mnisikize, mtanisikiza. Nyinyi Wakikuyu wa Mount Kenya West, Mungu anajua sisi Wakikuyu wa diaspora hatufanani na nyinyi. Shida zenu sio kama shida zetu. Ingawa wazazi wetu walitoka huku, nyinyi mnaonekana mshafika Singapore. Na mimi kama Muthoni, mshafika Singapore nyinyi. Mimi kama Muthoni, mimi nawaambia mimi sio wa one term, mimi ni wa two term, kwa sababu mimi Muthoni ni wa two term. Na ni wa two term.
Huyu mbunge wa Lamu ni kama hakufanya homework yake vizuri. Yaani unajua watu wa Central hivi sasa ni watu wa one term, alafu nao unaenda pale na Stori zako eti uko tutam mazeki ni mramba. Yani umati ambao ulikuwa pale kwenye hayo mazishi ulikasirika na kumtoa mbio teketeke. Ona jinsi ambavyo alitolewa, yani hadi karibu apigwe apate kichapo. Mazee kumechemuka.
Ah, msiulize, wacheni aende. Wacheni aende. Wacheni aende. Lakini aambie William huku ni one term. Huku ni one term. Aambie Ruto huku ni one term.
So mazee, baada ya story kutrend pale, Wakenya wameenda mbele na kuanza kureact on it, na Wakenya wameenda mbele pia na kubambika kweli kweli jinsi ambavyo huyu mbunge alikuwa handled pale Murang'a kwa kupeleka maneno za uongo pale, kwa sababu eti yeye ametumwa na rais, sasa ataenda kuwapelekea porojo za uongo pale. Sikia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact pale.
Women rep wa kule Lamu anaitwa Muthoni alienda mazishi kule Murang'a. Mazee wakati alipewa mic akaanza kusema ati yeye ni wa tutam na amekanyanga Murang'a. Just imagine watu waliamuka na wakawaambia huku hakuna kitu inaitangwa tutam. Hey, alichukuliwa na masanzi akaambiwa, wewe mkutano yako imeishia hapo, imeishia. Hawa watu wamekasirika na watakugonga. Aliyeko kwa gari na akaambiwa aende, mkutano iliishia hapo. Hiyo ni dalili ya Kasongo venye utafanyiwa na watu wa Mount Kenya. Usione watu wamekunyamazia namna hiyo ukafikiria ati oh, wamekupangia mazuri. Mazee wanakupangia kwenda nyumbani, na kwenda nyumbani utaenda. Anyway, peleka hiyo story ya narrative ya Singapore huko Western, the Luoland. Hao ndo wanataka mambo mazuri mazuri kubwa kubwa. Sisi tunataka mambo madogo madogo, tufanye biashara. Anyway, hey, msee umesaliti wa Kenya. You deserve to go home.
Wale wa kutuita tribal, kujeni hapa juu leo itawawasha vizuri sana. Hivi ndivyo Rigathi Gachagua amesema pale Murang'a leo. Amesema if there is one thing that is clear in all the minds of the Mount Kenya people, ni hatupati Kasongo kura ngo. We may not have decided who the presidential candidate is hapo United Opposition. Na it's too early. What a decide. Kama ni Matiang'i, tutaweka huko kwa Matiang'i. Kama ni Kalonzo atachaguliwa, tutaweka kwa Kalonzo. Kama ni hata huyo Oburu Odinga jote amesema ni presidential candidate, akuje ongelesha watu wa Mlima vizuri. Atukatie, tukae chini then tuamue kama tunampea kura ama hatumpei. Lakini kitu tunajua hatupati Kasongo kura zetu. Na ameambia watu wa Waluo Nyanza wajue hata sisi tulikuja tukakatiwa. Unajua sisi ni watu wa huku chini tuliuziwa bottom up. Nyinyi watu wa huku juu, unajua mnapenda life mzuri, pesa utas. Naenda mnauziwa hiyo narrative ya Singapore, lakini ole wenyu. Huyo mtu hakuna mahali anatupeleka, anatupeleka tu Singapore. Pua.